Tuma, leo tunaongelea nini?
Mada yetu ya kwanza Idani inasema, je, tunajali mchezo wa riadha?
Hivi karibuni tumetoka kwenye ile Olympics.
Olympics kwa Uingereza.
Kulikuwa na riadha pale, kulikuwa na Uingereza, kulikuwa na michezo mingi. Na tukiangalia kihistoria tuna ma legend wazungu wanaita mamiamba wa michezo ya riadha.
Ndio.
Kuna kina Bendera, kuna kina Nyirenda walikipanda Filbert Bayi, na watu kama kawa.
Filbert Bayi.
Tutaendelea kuwataja kwa kipindi kinavyoendelea na mada tunavyojadavua. Lakini tukasema hebu tuongee na Watanzania. Riadha, mchezo huu ni kitu ambacho tunakijua au tuko zaidi kwenye football tu? Na je, mchezo wa riadha au kukimbia na michezo kama hiyo tuifufue vipi? Zamani mbona ilikuwa inaheshimika, siku hizi haipo, tumepotea wapi? Watanzania wanaipenda, wanaijali, wanaijua, na tujaribu kuongea kama Watanzania, mwisho wa siku tupate suluhu.
Riadha mimi nasema kwa sasa hivi kwa sababu haiendeshwi mashuleni imekuwa kidogo matatizo, lakini mimi miaka ya 70 kipindi hicho nasoma tulikuwa tunakimbia mpaka mchezo wa magunia ule, mnafunga kwenye
Naam.
Ni kweli.
magunia kuingizana vijiti. Kuna wakati
Kukabidhiana relay, unapeana.
sasa ilikuwa ni mbio za wewe na yule mwenzio ambaye umepanga naye. Kama ni mwenzio ni mvivu, basi inakuwa mnaanguka wote.
Ndio.
Sasa hivi Wizara ya Elimu nafikiri haijali sana mambo ya riadha, naona imejikita tu kwenye mipira. Hata mpira wa pete nao umekuwa umeshuka.
Yaani serikali imejaribu kujikita sana kwenye mpira ngumi, wamesahau michezo mingine.
Basi.
Kwa hiyo ndio maana unakuta riadha sasa hivi unakuta kuna mashindano labda ya African Games, lakini unakuta labda wanapewa labda wanalalamika kambi haina, wanashindwa kuweka kambi kwa sababu hawana pesa ya kuweka kambi. Wakisema kambi weke kambi, wanaweka kambi siku moja, siku ya pili wanaondoka na kwenda kushiriki mashindano.
Kambi ya siku moja.
Kambi ya siku moja, lakini huwezi ukafika mahali kupata mafanikio kwenye kambi ya siku moja.
Kwa mfano mpira wa miguu, si watu wanaingia kwa kiingilio kingi sana. Sasa hii riadha nafikiri wanapuuzia kwa sababu nafikiri haina wapenzi wengi.
Watu wameshuka, wengine wamepanda, sasa tunaendelea kuzama ndani. Kwa hiyo tunaangalia undani wa mada kutokana na wahusika, alafu tunarudi kudadavua mada. Hebu tuzame ndani alafu turudi kuangalia mada hii.
Ni kweli kabisa.
Mimi naitwa Pallangyo Peter, ni mjumbe wa chama cha riadha mkoa wa Dar es Salaam, na kwa mwaka huu mkoa wa Dar es Salaam ndio wameambiwa wawe kama waandaaji. Kwa hivyo niko katika sehemu ya waamuzi sasa hivi. Siko sehemu ambayo inaitwa lap score, mizunguko 25 au 12.5 ya uwanjani. Uandaaji naweza nikasema kwa ujumla si mzuri sana, kwa sababu ukikumbuka mashindano ya taifa tunatakiwa tufanye kabla ya Olympic au kabla ya majumuiya ya madola. Sasa kwa mwaka huu tutakiwa tufanye mwezi wa 7. Sasa kwa mwaka huu tunafanya tu kwa, mimi nasema ni kama kwa ajili ya ile formality. Kwa hiyo naona maandalizi si mazuri kwa sababu mara ya kwanza tumeahirisha, tukaja tukaahirisha tena mara ya pili, mara ya tatu ndio tunafanya sasa. Ndio tunafanikiwa. Kwa sababu hata kama leo mtu atafanya rekodi nzuri ya mtu ambaye labda pengine angetuwakilisha Olympic, aende wapi? Mchezo umeshapita. Labda sasa tu target watu wa jumuiya ya madola. Ili tatizo linatokana na pesa. Na pesa inatokana, pesa kwa siku zote inatokana na wadau. Watu watakaojitolea kuwa sponsor watu. Kwa hiyo nikiangalia timu nyingi tatizo ni hilo. Kwa mfano ukiangalia sasa hapa tulipo sasa hivi tuko nyuma ya wakati. Hatuko sawa sawa na vile tulivyopanga programu yetu. Sasa hivi wanacheza mita 800 lakini sasa hivi tukiwa tumesha mita 10,000. Nafikiri bado kuna haja ya viongozi kuendelea kujifunza zaidi, hasa kukamata kipengele cha muda. Tukamata kipengele cha muda, tusingekuwa tunafanya mashindano leo, ila tungekuwa tunajiandaa kwa kitu kingine. Lakini sasa hivi tuko nyuma na mashindano ya taifa.
Tumerudi kutoka kuzama ndani, tumetoka kuona mmoja wa wanachama wa chama cha riadha Tanzania akitoa mtazamo wake juu, mjumbe, juu ya matayarisho ya mwaka huu ambayo yamefanyika baada ya Olympics.
Ni kweli, mjumbe huyo. Walifanya kabla, baada.
Kawaida nadhani kwa ibidi itaisha kwa ajili ya kwenda Olympics, lakini it was done after. Lakini at least wamefanya. Ametoa maoni yake kuhusu matayarisho, kumanage muda. Tumeona kuna jamaa mmoja pale kadogodogo kanakimbia sana. Kwa hiyo mimi naamini tuna uwezo wa kuwa na wanariadha wazuri.
Kanakimbia ko.
Tuma, hebu tukumbushe
Dani, inasemekana hivi baada ya uhuru kulikuwepo kuna wanariadha wazuri, wanariadha wazuri sana kama kina John Stephen, Norman Chihota na kina Clever Kamanya, na baadaye walichomoza kina Nzaeli, Nkiomo, Nancy Mtawali.
wana riadha.
Sasa yote haya sielewi hao wote wameenda wapi. Baada ya hao sijui kulikuwa kuna nini katika gap kubwa kama hilo. Na pia mwaka 1970 alichipukia kijana huyu anaitwa Filbert Bayi ambaye alishinda katika mita 1500.
Aha. Kwa ongezea tu ulichosema kuhusu Filbert Bayi, dada Tuma, kwanza aliweka rekodi ya dunia ya mita, rekodi ya dunia Tanzania ya mita 1500 katika mashindano ya Jumuiya ya Madola Commonwealth Games iliyofanyika Christchurch, New Zealand mwaka 1974.
Ndio, Tanzania.
Na baadaye akaja akaweka rekodi ya dunia ya maili 1 katika mji wa Kingston, Jamaica.
74. Mwaka 1974.
Akaweka exact 2 years ameweka world record. Mama, riadha tunaijali au kimetokea kitu gani kwamba zamani walikuwepo wanariadha wakubwa sasa hivi hawapo?
Mi nafikiri kwamba ni sisi wenyewe kuamua kusema kwamba tunataka tufanye kitu fulani kiweze kutokea. Kama tutakuwa tuweki changamoto katika swala la riadha kutokea ile grassroots kuanzia chini kabisa, haiwezi ikaweza kuendelea huko juu, kwa sababu kama patakuwa na msingi mbovu chini, automatically huwezi kusema kwamba utapata watu ambao watakuwa ni wa machampion kuweza kushindana katika labda kimataifa au nje ya nchi. Kwa hiyo inatakiwa msingi uanzie chini kabisa.
Mi nakumbuka kipindi ambacho tuko shuleni walikuwepo wanariadha wazuri sana, yaani kwa tunashindana zaidi ya shule kama tano, lakini shule yetu alikuwa anatoka msichana mmoja anashinda shule zote, anaenda mkoa hadi mkoa anashinda. Lakini mwisho yote tulivyomaliza shule, ile jambo liliishia pale pale.
Ikaisha.
Walikuwa wanasema tu yeye akitoka hapa ataenda wapi, sijui atachukuliwa, ataingia serikalini, atasaidiwa, lakini hamna. Mwisho yote ameishia kuolewa, sasa hivi yuko kwenye familia yake.
Ebu?
Umeona eh? Kwa hiyo maandalizi bado Tanzania haijaamua kuwasaidia watu kama hao. Watakiwa pale pale wanapoanzia pale chini wawasaidie, yani wahamue kwamba tunaamua sasa kuwasaidia vijana wetu, sio kwamba ni mtu tu anajiamulia akiwa mkubwa. Mfano kama mimi hapa nianze kwenda kukimbia, hiyo haiwezekani. Natakiwa pale pale akiwa mdogo shuleni kule kule, mmeshagundua huyu mtu ana kitu fulani, kwa hiyo hapo hapo msaidieni.
Riadha yetu kwa kweli imeshuka. Kwa sababu gani? Imeshuka sasa hivi imekuwa kama haichukuliwi kwamba kama ni kipaji fulani katika.
Kwa nini hapo ndo nataka, kwa nini? Yaani kwa nini tu zamani ilikuwepo sasa hivi haipo? Kitu gani kime hapo katikati mnyororo umekatikaje?
Hivyo ndio. Kuna kitu gani kimetokaje? Yeah.
That's the question. Unadhani?
Huo mnyororo hapa kati umekatika. Nafikiri labda kwa tamaa tu ya viongozi kwamba tuwachague kina nani. Katika wazo langu mimi, tuwachague watoto wa nani? Yaani hapo kama kuna kajiubaguzi fulani kusema kweli. Lakini watoto wetu wote wanapenda sana riadha.
Suluhisho nafikiri ni kuhamasisha tu mashuleni ili hasa ianzie mashuleni kama unavyosema kwanza. Usipoanza kwenye grassroots huko mbele huwezi kunichukua mtu kama mimi kwa sababu sasa hivi nianze kukimbia siwezi. Kwa hiyo vijana, mimi mwenyewe huwa nahamasisha vijana wangu. Tatizo la nani mchezo huo ni kwa sababu wanaona kama hauna haiingizi kitu kipato.
Haraka haraka.
Wanakimbiza sana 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 kwenye mambo ya mipira ya miguu na nini, kitu ambacho riadha nayo ni nzuri sana hasa kwa afya.
Mapafu eh.
Mapafu.
Stamina.
Watanzania wameongea, kipindi ni Minibuzz, mada zetu ni kama hizi, zingine za michezo, zingine za kijamii, zingine za kiuchumi, na hii tumeongelea kuhusu riadha, mchezo ambao mimi naupenda sana vibaya mno.
Riadha ndio. Unakimbia Dani?
Shuleni kabla ya Bolt huyu, kwa yule Michael nani yule Marekani, that runner nilikuwa naitwa yule.
Michael Bolt.
No, huyu ni Usain Bolt wa sasa hivi wa Jamaica, ambaye ndio kombe la dunia, lakini mimi mita 100 ala la la, vibaya mno, nilikuwa na kasi.
Lazima utasema, lazima.
Wewe je, ulikuwa na
Mimi ndefu ndefu.
mbio ndefu marathon, una mapafu
Na stamina, yani na stamina ndefu.
wenzako. Anyway, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza kwenye Minibuzz.
Kweli.